SamMisago TV na hii hapa ni Sauti ya Danzo update wako. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Sasa hivi kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz tangu Harmonize alipoondoka WCB Wasafi. Watu wamekuwa wakimfananisha na kumlinganisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa utofauti kabisa na kumshindanisha kwa ukubwa zaidi. The point is, watu wamekuwa wakiamini kwamba labda Harmonize atakuwa ameshafikia level za Diamond na hivyo kuwa competitor wake, na wengine hata kusema amemzidi, so yeye ni number one kwa sasa hivi. Mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuabudu kauli ya kwamba Harmonize ni number one sasa hivi ni mtangazaji kutokea Clouds FM kwenye kipindi cha Ala za Roho ambaye anafahamika kama Diva the Bawse, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa too busy akimpost Harmonize na kumshushia minyama mirefu. Sasa hii hapa ni moja kati ya posti ambayo Diva aliamua kuposti kwa kumpa minyama mingi sana na kumvalisha manyota Harmonize. Baada ya kuposti picha yake alisindikizia na caption, msanii pekee mkubwa namba 1 mwenye tuzo ya YouTube kwa sababu hanunui marobot, msanii namba 1 Tanzania na Afrika, mwenye hela kuliko msanii yoyote Afrika na Tanzania, no janja janja, I say, na mikopo benki. Yani lazima tuje kupiga kelele kwa Konde Boy tarehe 8, Konde Boy for everybody. Hanunui views wala subscribers, yani kama naona mauaji yake kwa stage. And yes, namba 1 YouTube Afrika nzima. Everybody say uno. Watu huyo nani na kina nani wanateseka? Jiamsheni, amsheni, jiamsheni. Wekeni na alarm jamani, bado siku moja tu kama nawaona. Mtaweka wapi sura zenu? Fiesta ndio baba jamani. Showtime kwanza, stage ina remote. Abe, levels baby, mauaji, Fiesta ndio baba. Harmonize, we chama la wana, Konde Gang chama lao, Fiesta oyo, size yako, levels baby. Siku moja tu imebaki, 3000 tunaua. Redio ya wana hainaga zaidi ya Clouds. Watu haya we, kisha akaweka ki-emoji cha 5. So ameendelea kumpakulia minyama mingi sana na kumuita msanii wa kwanza Tanzania na Afrika zaidi. Je, kwako Harmonize ni msanii wa kwanza Tanzania na Afrika? Drop your comment, mimi napita nazo day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago, kwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.